E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat nimeweza kukuletea picha moja ambayo kaweza kuposti, lakini bwana ameona picha haitoshi. Tanasha Donna Oketch bwana ikabidi aposti hii ni video. Hii ni video ambayo bwana Tanasha inamuonesha akiwa zake amevaa Kiafrika. Tanasha ni mrembo bwana, alafu Tanasha anajua sana kujistiri. Na hii ndo kitu ambacho kinawakosha. Unaambiwa ndo kitu ambacho kinawakosha ile familia. Tanasha sio mtu wa kujiachiachia sana. Tanasha bwana anaangalia kwamba bwana sasa hivi mimi hapa niko napigania kombe, kwa hiyo maana yake lazima niwe vizuri katika kila sekta, uvaaji, tabia, unajua zile lazima zinyoke. Kama mtu ambaye Diamond Platnumz bwana anatarajia kunioa, basi lazima niwe katika muonekano mzuri fulani safi. Sio maneno yangu, ni maneno ya watu, maneno ya kina Mange Kimambi, wanasema Tanasha Donna Oketch bwana na Diamond Platnumz ni pika pakua. Kwa hiyo ndio maana Tanasha anasema sasa ameamua kujiweka katika stara, kuvaa vizuri, kufunika nywele, nguo safi, nguo kubwa, nguo pana. Kama hapo namuona yuko katika gauni lake la kitenge safi, pendeza, mtoto mzuri kweli kweli, amewaka. Kwa hiyo hii ni video ambayo pia akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Unaona bwana, na hizi mambo kaziposti ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta ule umbea wake wa kwamba bwana Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni pika pakua. Umenipata vizuri eh? Yeah. Kwa hiyo Tanasha akaweza kuposti video bwana ikimuonesha hapa, sijui ni maeneo gani haya, lakini ikimuonesha katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza, amewaka, sijui mtoto wa watu alikuwa anatoka out, sijui nini, sijui, lakini ndo hivyo, amependeza kweli kweli, amewaka, amewakika. Dar es Salaam imemkubali, joto la Dar es Salaam limemkubali. Kwa sasa hivi pia kuna kijibaridi fulani hivi, kwa hiyo hali ya hewa ni safi kabisa. Kwa hiyo mtoto anapendeza, anawaka, na hapo anaenda zake out, huenda kwenda kuonana na Diamond Platnumz au huenda kwenda kufanya kitu kingine chochote kile, lakini ndo hivyo, yuko zake out. Unaona bwana. So ya mambo ni mazuri kweli kweli. Na kupitisha kwenye comment mbili tatu za watu kwa Mange Kimambi ambazo pia nimesha kutoka kukuletea, lakini nitakupitisha hapa kwa wale ambao hawakusikia kitu gani ambacho watu waliweza kuongea baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa kwamba jamani, wahini kwenye app huko mambo ni moto, mniitia pia na king'ang'anizi wa taifa ambaye ni Zuchu aje aone, kwa sababu yule mtoto tunapomwambia bwana hebu acha kung'ang'ania sehemu usiyopendwa, yeye nadhani ni masihara, nadhani ni utani. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema nitieni pia na king'ang'anizi aje aone pia vitu gani vinavyoendelea. Du, mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapa alikuja na kusema kwamba tupostie huku tutakulipa mwisho wa mwezi. Yakaja akasema kwamba King'ang'a kama namuona anavyokimbilia kwenye app pia akapate umbea. So huyu hapa anasema kwamba ni kama anamuona Zuchu anavyokimbilia kwenye app. Kwa sababu kwamba acha le ndoa yake jamani, alikuwa likizo kwa muda. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch, wacha le ndoa yake kwa sababu alikuwa likizo kwa muda. Kwa sababu kwamba hivi Mange Kimambi, Zuchu alikuchamba kistaarabu, ilikupa shock. Anasema kwamba hutawahi kuwa na comeback. Anasema kwamba umemwandama si kama yake, si mama yake. Anasema kwamba si shemeji yake, lakini imebuma. Si kama yake, si kama yake, au ndo si kaka yake, si mama yake, si shemeji yake, lakini imebuma. Okay. So hapa anaamini kwamba Zuchu alimchamba kistaarabu Mange Kimambi akapata shock. Anasema kwamba hawezi kupiga kumpa comeback. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba it's better you ask Diamond Platnumz for a job. Anasema kwamba jamani, kwa sababu anasema kwamba it's better You ask for job from Diamond Platnumz jamani, because sasa hivi ni mwaka sasa umepita, kila siku natumia jina lake kupata pesa kutoka kwa Watanzania. Okay. Yakaja akasema kwamba niliwaambia kitamuramba Zuchu. Anasema mimi natoka online narudi kukomenti. Anasema kwamba upya, ngoja nielewe upya. Unaona bwana. So hapa anasema aliwaambia watu kwamba lazima Zuchu kitamramba. Sema kwamba anatoka online atarudi kucomment upya, ngoja kwanza alewe. Kwa sasa kwamba Mange, kwa niaba ya marafiki zangu wasio na app, rudisha ile system ya kulipia M-Pesa direct. Okay. Kwa sasa kwamba wakazi wa Arusha, Moshi, mahitaji. Okay. Kwa sasa kwamba du, kumekucha hatari. Yaani Diamond Platnumz angetulia hapa kwa Tanasha Donna Oketch. Wakazaa kasichana. Yakaja akasema Zuchu nalia kwa ajili yako. Yakaja akasema kwamba Zuchu anaingiza pesa. Anasema kwamba nyie endeleeni tu kuharibu muda wenu kwa kuzani kwamba Zuchu anatumika bure. Akaja akasema kwamba sasa hii ndo habari nipendayo. Kwa sasa kwamba Tanasha na drive da, ina maana anaishi kwa Diamond Platnumz au? Akaja akasema anaishi kwa apartment. Kwa sasa kwamba anaomba baga nipo Arusha. Kwa sasa kwamba wi elewa neno njooni kwenye app. Kwa sasa kwamba sio bure Tanasha kaamia Bongo, akaweka emoji ya moto. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kama watazaa mtoto wa pili itapendeza zaidi. Timu King'ang'a poleni sana. Anasema kwamba mnanikanyaga. Akaja akasema sasa Mange Kimambi nimelipia ila bado haifunguki. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani no kupumzika, ukitoka kwa Chino Wanaman unaingia Wasafi wana jambo lao. Hujakaa sawa Mange Kimambi, kuna mtu kachafua hali ya hewa nyie, hakika ni kizaza.